Sasa na mtazamaji wangu, sasa hivi niko kwenye kufungua lile rosti letu, na ile harufu niliyokuambia kitunguu saumu ni muhimu sana, especially kwenye kupika nyama au kuku, ni muhimu sana to be honest, inaleta ile harufu, inakata ile shombo yote ya nyama. Kwa hiyo nimefungua tu nikapata ile harufu ya kitunguu saumu. Na kama wewe ndo kwanza umewasha TV yako, nilikuwa nasema kuhusu kitunguu saumu. Kitunguu saumu unaweza, manake inachosha kila time ukikuwa unapika umenye kitunguu saumu, kila time ukiwa unapika umenye vitunguu saumu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unanunua vitu sokoni, hakikisha unanunua kitunguu saumu zako za kutosha, unatoa kwenye lile fungu lake, alafu unachukua maji kidogo tu ya kutosha kublend na mafuta una blend. Mafuta inasaidia kitunguu saumu yako isiharibike. Kwa hiyo unaweza kukaa na hiyo kitunguu saumu hata miezi miwili. Na sasa hivi sasa naenda kuweka zile viazi tulizoziandaa. Sitaweka zote. Na pia niliwaambia nimewaandalia njegere. I love this food. Napenda sana sana spaghetti na nyama ya kusaga. Kwa nini? Maanake ni chakula ambaye sisi utotoni wenyewe tulikuwa tunapikiwa kila Jumamosi, yani ilikuwa ni kama chakula chetu cha weekend fulani hivi ambaye tunakaa, tuna enjoy, tunakula. Lakini pia ni chakula ambacho kikula ni kitamu mno, ni kitamu sana, huwezi kukinai kula. Na sasa hivi naenda kuweka maji. Sasa naweka maji kwa nini? Naweka maji manake tumeweka viazi. Viazi ukishaweka lazima uweke maji ili viazi viende kulainika. Njegere zako kama wewe ni mtu ambaye labda unachemshaga njegere zako labda kilo moja alafu unaweka kwenye freezer, sasa hivi unaweza kuweka hii njegere yako mwishoni kabisa. Na pia au unaweza kufanya upike haraka haraka, yani uchemshe njegere kando. Lakini kwangu mimi nimeweka tu njegere straight, nimeosha na sasa hivi nimeweka ili vipate kuiva na viazi. Na sasa hivi nitafunika. Mtazamaji wangu wa ST Bongo, kama ndo kwanza umewasha TV yako, kipindi hewani ni Twende Jikoni. Leo nakupikia nini? Na kutengenezea pasta na nyama ya kusaga. Na hii nimekutengenezea kwa ajili ya watu na maombi yalionifuata DM na kuniambia wanataka na wanapendelea sana kujifundisha nyama ya kusaga pamoja na pasta. Lakini pia nikukumbushe tu, wewe pia unaweza kupata fursa ya kujifundisha vitu tofauti tofauti, ikiwemo bite, ikiwemo chakula cha wapi na wapi. Vyote unaweza kunifuata mimi DM alu_aziz, uniambie ni chakula gani haswa wewe ungependa kukiona kwenye kipindi chetu pendwa cha Twende Jikoni kinachoruka kila Ijumaa saa 12:30 jioni mpaka saa 1:30 jioni. Sasa mnakumbuka nilitenga yale maji kwa ajili ya spaghetti na sasa hivi yameiva. Sasa nitachukua spaghetti yangu. Kuna watu wengine wanavunja na kuna watu wengine hawavunji. Sasa kwenye kundi la watu ambao wanavunja, mimi nimo. Na normally nyumbani tunavunjaga na magoti. Sasa kama unapenda spaghetti zako ziwe refu, hii part unaweza usifanye kama usivunje kama mimi, lakini mimi napenda nivunje spaghetti yangu. Sasa baada ya hapo nitatupia chumvi kidogo ili spaghetti yangu ikue tu na kiladha. Na sasa hivi ukishaweka pasta yako Utafunika kwa takriban dakika 5, 6 mpaka 10, manake pasta haichukui muda. Ni pishi ambalo lina la haraka haraka sana, huwa halichukui muda. Na pia usisahau kutupia macho nyama yako ya kusaga, na pia ujaribu kufanya hivi. Lete kama una kijiko ili kujua viazi vyako kama vimeiva au vijaiva. Ukiona kama mimi unaona haijavunjika hata kidogo, ujue viazi bado. Kwa hiyo nitakoroga tu, alafu nitafunikia. Usifunue ukaacha ijipike bila wewe kufunika, inatoa ile aroma au ile harufu ambayo tumeweka viungo vyote hivi. Kwa hiyo funika tu, hata ukishapakua pia funika kama ni kwenye hotpot yako, kama utarudisha kwenye friji, lakini hakikisha unafunika. Mtazamaji wa ST Bongo na pamoja pia Twende Jikoni, leo tulikuwa tunapika spaghetti na bado tunaendelea kupika spaghetti na nyama yetu ya kusaga. Mahitaji yalikuwa ni marahisi sana. Tulianza na kutengeneza vitunguu, tulitengeneza vitunguu vyetu, yani tukakaanga vitunguu vyetu pamoja na mafuta mpaka vikawe brown. Alafu tukaweka nyanya ambayo nilishasaga, na mimi nimetumia nyanya tatu ya kawaida tu ya sokoni. Nikasaga vizuri, alafu nikatia, nikakoroga, alafu nikachukua tomato paste vijiko vitatu. Au wewe unaweza kuchukua ile tomato paste kubwa mfuko ule uweke kapakti kamoja. Ukoroge vizuri, alafu uweke minced meat yetu. Lakini pia siri kubwa ya nyama ya kusaga ni kuweka viungo. Nyama ya kusaga inakuwaga na kama kale karufu na kashombo, usipoweka viungo inaleta ile harufu mbaya kwenye mchuzi. Kwa hiyo tukaweka beef masala, tukaweka pilipili manga, tukaweka na garam masala pamoja na chumvi. Lakini hatukusahau kikubwa zaidi au siri ya minced meat ni kitunguu saumu. Na pia nikwambie tu, nikuibie siri ya kupika. Kitunguu saumu ni muhimu sana. Iwe labda una grill kuku yako, iwe unaweka kwenye oven, iwe unakaanga kama rosti, nyama yako pia mchuzi, supu, kitunguu saumu ni muhimu sana. Kwenye kila kitu weka kitunguu saumu. Huwa haichaguagi. Na pia inaleta harufu, lakini pia inakata shombo. Mtazamaji, huku sasa nasubiria minced meat yangu ipate kuiva, yani viazi vyangu virojeke, lakini pia njegere yangu iwe tayari na pia pasta yangu irojeke. Tupate break fupi. Lakini kabla hatujapata break fupi, nikukumbushe Twende Jikoni inaruka kila Ijumaa saa 12:30 jioni mpaka saa 1:30. Mtazamaji wangu, sasa hivi naenda kuangalia viazi vyangu, na kama nilivyowaambia jinsi ya kuangalia viazi ni unaponda ponda moja tu kimoja, na viazi vyangu mimi viko tayari. Na hatua ninayofuata kabla sijazima jiko langu, nionje chumvi. Perfect. Masala zote zimekolea vizuri, na sasa hivi hutakiwi ku overcook, usipike sana. Na pia sasa hivi tunaenda kuangalia pasta yetu na iko tayari, na nitachuja hayo maji. Na nikishachuja nitaiacha maji yaendelee kujichuja hapo, huku nikirudishia sufuria yangu, alafu nitaweka mafuta kidogo. Na sasa hivi nitaenda kuhamishia kwenye jiko ambalo kidogo lina ukali, ambayo ndio nilikuwa napikia minced meat. Na sasa hivi nitaweka hayo mafuta yangu Kidogo tu nimeweka. Na ukiweka mafuta kwenye pasta inasaidia pasta yako isishikane shikane. Kuna wakati unapika pasta inakuwa kama wali umekuwa boko, inashikana shikana. Kwa hiyo ukiweka mafuta kidogo alafu unarusha, inasaidia pasta yako isishikane na inaiva vizuri sana. Na hapa mimi nafanya kurusha ili mafuta ingie kote juu na chini. Na sijaweka mafuta mengi, nimeweka mafuta takriban kijiko kimoja, kijiko kimoja na nusu kwa pasta moja. Yani spaghetti ile pakti moja. There you have it, pasta yetu iko tayari. Sasa hivi tuende katika upakuaji. Kama mnaona imechambuka vizuri. Na sasa hivi iko tayari. Mimi huwa nawaambiaga kuna kupika alafu kuna kuandaa. Unaweza kupika chakula kitamu sana, lakini kama uandaji wako ni sifuri, chakula chako kisitamanike wala watu wasienjoy hivyo. Lakini pia unaweza kuandaa chakula chako vizuri na usikipike vizuri pia kikuwe ni hasara. Twende Jikoni tunakupa mapishi mazuri na tunakupa kuandaa vizuri. Sasa hivi mimi nitasafisha jiko langu alafu nitaanza kuandaa pasta yetu. Na mimi pia nipate kuonja hapa mbele yenu yaliyomo yamo. Na mtazamaji wangu, minced meat yetu pia tayari, lakini mnaona sikuweka giligilani, na giligilani mimi naweka ya mwisho kabisa. Na kuna wengine wanatwanga, kuna wengine wanakatakata kama mimi hivi, yote ni sawa tu. Na kwa nini tumeweka hii coriander au giligilani ya mwisho? Hii ina harufu yake, na hii ni kama mchicha au spinach. Ukiweka yani mara kwanza kabisa vile unapopika rosti, harufu yake utaenda ukaipika na hautaisikia harufu yake. Sasa hivi tumeshaitupia na tutapakua minced meat yetu. Na nitaweka, na mimi nikiwa mtu wa kwanza kabisa kutaka kukuambia kama chakula chetu kilikolea chumvi na viungo pia tulivyoviweka vilikuwa viko sawa. Lakini pia mimi sitawaficha kama pia nilijaza chumvi au labda kuna kitu nilijaza, labda pia viazi vyangu vilipondeka sana, sitawaficha. Sasa basi, mnajua Twende Jikoni huwa siku zingine tunakuaga na mgeni wa kuonja chakula chetu. Lakini leo hii mimi wacha niwaonjee. Mtazamaji unaniangalia hapo, ningependa sana kutokukuhadisia ujaribu na wewe kupika nyumbani kwako, alafu sasa tukutane DM. Mimi nikwambie ya kwangu ilikuwa inaonjaje, na wewe unifate pia uniambie ya kwako ilikuwa inaonjaje. Chakula changu cha leo kilikuwa spaghetti pamoja na nyama ya kusaga, kitamu lakini pia kirahisi sana. Nipende kukuambia Twende Jikoni tunaruka kila Ijumaa ifikapo saa 12:30 jioni mpaka saa 1:30 jioni. Unanijua, lakini siwezi kukuacha hapa hapa jikoni, lazima nikupeleke kula na mgeni au nikutoe nje kabisa ya jiko, maana sisi huwa hatupoi hatuboi. Leo tunaelekea wapi? Tunaelekea kwa wale wakali wa mtaa wetu. Ni nani, ana stori ipi ya kutuambia? Haya yote unaweza kujua kupitia Twende Jikoni. Sasa twende.
Mtazamaji wangu wa Twende Jikoni, kama kawaida yangu sipoi wala siboi, na huwa nakuaga na segment mbili. Moja ni ya kupiga story au interview ya mtu yoyote ambayo unamwona anafaa katika Twende Jikoni, lakini pia tunaweza kutoka kabisa nje ya jiko letu tupige story mbili tatu na wale mkali wetu wa mtaa. Leo mkali wetu wa mtaa ni nani? Huyu anajulikana kama maarufu K Cafe. K Cafe alianziaje na idea yake yote ya chakula ilianzia wapi? Leo tunapata fursa ya kusikia mbili tatu kutoka kwa K Cafe. Hajra, kwanza thank you so much kwa kukubali kuongea na sisi, kwa kukubali Twende Jikoni kuingia kwenye hoteli yako.
Yeah.
I know mambo ni mengi, you're very busy, lakini umekubali. Shukran, asante sana.
Thank you for choosing us.
Yes. Kwa mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi, K Cafe inapatikana wapi?
K Cafe tunapatikana Coco Beach, Oyster Bay, kwenye maarufu Coco Mihogo.
Yes.
Kija mbele tena ukishuka kidogo utakutana na migahawa mipya. Tupo hapa kwenye migahawa mipya Coco Beach.
K Cafe tulikuwa tunawajua mlivyokuwa Food Park.
Yes.
Yes, lakini mmehamia hapa.
Yes, tumehamia hapa.
Yes. Is it like the location, sehemu mmeona ni pazuri? Yeah.
Imetokea fursa ya kufungua sehemu hapa Coco Beach.
Yes.
Tulivyoapproachiwa tukawa tunafungua hapa. Tukawa yani kule ikabidi sasa kidogo tufunge ili tufocus na sehemu moja.
Yes, okay.
Kwa hiyo kwa kule tumepafunga, sasa hivi tunapatikana hapa rasmi peke yake. Inshallah mbeleni kwingine. Kwa sasa hivi tuko hapa peke yake.
Inshallah. Hajra, unajua katika biashara kuna biashara idea nyingi sana.
Yes.
Kuna biashara ya nguo, kuna biashara ya vitu vingi sana.
Yeah.
Why biashara ya chakula kwako?
Yeah. Chakula kila mtu lazima ale kwanza.
Yes.
Tena unakula mara tatu kwa siku.
It's true.
Kwa hiyo kama nisipompata anayekula asubuhi, nitampata anayekula mchana au anayekula usiku.
Kweli kabisa.
Biashara ya restaurant, migahawa ni biashara ambayo ina profit nzuri kwanza. Ni biashara ambayo everyone will come, hukosi riski hapo. So it's a lot of people wanakuja wanakula, ni biashara it's nzuri, ni biashara more zaidi ni passion.
It's true.
Kama unapenda ndo utaweza.
Unapenda.
Unaweza ukasema una hela una nini utengeneze mgahawa, lakini pia lazima uwe na ile passion, upende.
Unapende. Lakini kwa nini you thought of food? Ilikuwa ni labda ushauri wa family or
Restaurant. Kusema ukweli sisi restaurant tunayo kwenye familia yetu.
Okay.
Babu zangu pande zote mbili, mama na baba. Mmoja wa Kenya alikuwa na mgahawa, wa Tanzania 1957 Mwanza walifungua restaurant.
That's really nice.
Khan Mishkaki Wala. Akaja kufungua hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam 1972 pale TANESCO mjini Stekini.
Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jambo nyie mlikuwa nayo, lipo katika familia.
Lipo kwenye familia.
Yeah. Hata tunategemea watoto wa Hajra na watakuja kufungua hotel.
Kabisa.
Yes.
Yes, so yani when I was nasoma, kusema ukweli sijawahi kuwa na ile mwanzo nilipoanza kusoma kabisa, nimetoka nimemaliza high school.
Sorry, umechukulia nini chuo?
Nimesoma business, biashara.
Okay.
Nimesoma biashara.
Biashara.
So nilikuwa sina ile nasoma hapa ili nikafungue mgahawa baada ya miaka 6, hapana. Lakini nimesoma, ilikuwa ideas zinakuja. Unajua vile unasoma biashara kila siku idea mpya, Haijai kunijia nani restaurant.
Ndio, yes. Ya chakula.
Lakini napenda kula, na enjoy kula, napenda kupika pia. Sasa najikuta nikawa interested na nimesomea Istanbul, Uturuki.
Okay, yes, Uturuki.
Na kila mtu anajua migahawa Uturuki, cuisine yao inavyojulikana. Kila siku unakumbana na vyakula na ideas kuanzia mgahawa mpaka ile ladha ya chakula. Nikajikuta navutiwa.
Okay.
Nikaja kumwambia mzee, mzee alifurahi sana. He was like, hii damu inaongea.
Sasa while opening a business, unapoanza tu kufungua biashara, ukuwa na kale kawoga ya what if namaliza hela zangu alafu mwisho siku sitakuja.
Hii damu. Kauoga.
Yes.
Isipofanikiwa. Hey, huo uoga ni biashara zote kusema ukweli. Hakuna biashara utasema unaingia kamili, una hakika guarantee nayo, hamna. Biashara ni risk kawaida, ni biashara yote ukiingia ni riski.
Yes.
Kwa hiyo lazima uwe na ile, huna uoga. Mwana biashara hafai kuwa na uoga, hauwezi kutoboa.
Hajra, hapo hapo Nimekumbuka every time nasemaga mimi nikikuwa na hoteli sijui itakuwaje kama labda sisi hapa tumeagiza menu yetu labda refu, labda tumetaka kitu fulani, tumetaka kitu fulani, alafu hela imetukatia katikati.
Basketball.
What do you do? Mteja amekuja, amekula. I know labda umeshapata hii experience, amekula, ameshiba, ameangusha hela. What would you do?
Kusema ukweli haijai kutokea. Lakini mteja si anaweza akarudi tu. Anarudi tu. Yaani ikaja ikatokea, anaweza akarudi tu. Unaweza ukamwachia, unaweza ukaongea naye baadaye ukiwa free unaweza kulipa. Kuna wateja wengine wanalipa, mtandao unagoma na yeye kwake ashakatwa hela kama hivyo.
Yes.
Ni kumwamini tu mteja. Ukimwamini anaweza akarudi tena, lakini huwezi kusema usimwamini.
Kweli, kweli. Yeah.
Maana mpaka anaoda kwako kaamini utamletea chakula kizuri, sio?
It's very true. Kweli kabisa.
Kwa hiyo mnaaminiana tu fulani. We've had, tunazo changamoto, haijatokea mteja hana hela, lakini kama hivyo hela ime mtandao.
Hapo hapo kwenye changamoto yenu kubwa kwanzia wewe ufungue biashara useme yani hii ndo changamoto yangu mimi kubwa, na siku nitakuja kumaliza hii changamoto maybe I'll be the happiest. Kwenye biashara yako ni ipi?
That's a very hard question. Sijui niseme changamoto ni ipi, lakini tupo katika kujifunza, katika kutoa sana ni ubize. Haswa haswa hapa Coco. Yaani mimi naweza kusema tulipokuwa branch yetu ile ndogo, tulikuwa hatuko busy sana. Ilikuwa ni sehemu ndogo na bado tulikuwa hatujajulikana. Lakini tumehamia location ambayo inajulikana, tayari watu wanatujua, tukatangaza location yetu mpya, tukawa tunashtukizia kama tulipofungua siku ya kwanza hatukutegemea.
Sasa hivi watu wanawajua, wanawafuata. Yeah. Mashallah.
Watu walivyokuja, hiyo ndio changamoto mpaka sasa hivi kwamba kila siku inakuja ubizi kushinda wiki iliyopita na bado tunaendelea kuli. Sasa mimi mpaka sasa hivi nahangaika hiyo katika staff wangu kuhakikisha kwamba niweze kuhandle ile ubizi mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi ni ule ubizi
Ubizi na watu wanaokuja. Yes. Hajra, kuna wadada labda wengi sana wanakuangalia sasa hivi na labda pia wao wana idea nyingi sana za biashara na labda wanataka pia kufungua biashara lakini kuna uoga ndani yao.
biashara. Yeah.
Unawaambia nini?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia mwanzo, biashara inabidi kwanza usiwe mwoga. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa. Alafu ni kutawakal kwa Mwenyezi Mungu, unajitolea. Kwa sababu usipoanza leo ushachelewa.
Yeah.
Umeona, inabidi ni leo. It's now or never wanakuambia.
Kweli kweli.
Ukishakuwa na idea inabidi uanze tu hapo hapo. Unajipanga, ni kujipanga vizuri kusema kweli. Na unaweza ukajipanga pia isitosheleze. Unaona? Sisi hapa tunaweza tukajipanga, tunajua weekend hii tunatoboa. Weekend ikifika unahangaika. Kwa hiyo unaweza kujikuta unapanga pia, lakini kitu kinachowarudisha watu nyuma sio hata ile uoga. Watu wengine wanafungua biashara lakini wana give up haraka. Nikwambie mimi mwenyewe binafsi unaweza ukavunjika moyo haraka. Ni ile kuvunjika moyo ndio inahitaji mtu sasa ui take care, usivunjike moyo.
Usivunjike moyo.
Unafungua kazi, unaipa muda. Haijaenda, unaangalia kwa nini haijaenda, unatafuta mbinu mpaka ile biashara inawezekana. Kuna muda inafika kweli biashara imeshindikana, sawa, lakini waendelee kujisukuma. Najiongelea mwenyewe na wenzangu, unaendelea kujisukuma.
Wasikate tamaa.
Ni kukata tamaa. Mtu asikate tamaa na asiogope kuanza biashara, aifuatilie biashara. Unajua mara nyingine biashara hujui unataka ufanye nini, na mara nyingine unajua unataka ufanye nini. Ushajua unataka ufanye nini, anafanya tu ile ufuatiliziaji kila kitu, anaanza tu, alafu aendelee sasa kuipush. Unajua unaweza kuanza kitu mwanzoni. Sisi kwa mwaka sasa hivi ni mwaka wa pili tunaingia, watu wanazidi kutujua siku zinavyoenda. Hauwezi kutegemea kama tulipofungua mwanzo ni sehemu ndogo, inabidi sisi tutafute wateja. Umeona? Kwa hiyo inabidi tutafute wateja. Kwa hiyo wateja wakija wakionja wanarudi. Unashangaa mteja kwa mwezi unamwona mara tatu, mara mbili, wanarudi.
Mara tatu.
Ile muhimu wapende tu chakula chako. Kama unauza nguo wapende nguo zako. Unauza chakula wapende chakula chako.
Tukiongelea K Cafe, chakula gani ni cha K Cafe? Yaani hichi ndo chakula K Cafe wameinvent, hata kama tutakuta sehemu pengine labda basi wameiga, lakini pia sio cha K Cafe.
Siwezi kujua wa kwingine, nini, hatuwezi kujua sehemu zote. Lakini nitakwambia vyakula watu wanapenda sana kwetu.
Yani your best seller.
Kuna watu wanatoka alipotoka anakwambia kabisa mimi sitaki menu. Nataka kitu hichi.
Unataka kitu fulani, ni hicho ni nini?
Hiyo inaitwa steak and potato. Inakuwa ni nyama inafanywa na viazi. Sasa sijui inafanana na mishikaki au vipi muonekano au ladha tu wameipenda, lakini wengi ni ladha.
Sisi wenyewe ni wanajikoni, tungependa kuona hiyo ikoje, steak and potato, na kwa nini ni best seller wa K Cafe.
Steak and potato. Steak and potato ladha yake yani imekubalika, ladha yake ni tamu, mimi binafsi naipenda na naweza kuongelea watu wengi 80%. Hata kwa siku zinaweza kutoka zaidi hata 20, 10, inategemea na ile ubizi wa siku, lakini yani katika vitu ukisema umeuza vitu fulani, asilimia kubwa inaweza kuwa steak and potato.
Mashallah, yeah.
Ukiachana pia na steak and potato, chicken wings, wings zetu pia zimekubalika na wateja.
Yeah. Mi binafsi nikiwa nimekula wings zenu sana, nikija mi K Cafe nakula wings tu zao.
Nafahamu. Yes.
Mmeanza hapa Dar es Salaam, na plans za kukua?
Yeah. Yeah, tunatamani sana kukua kwenda nani miji mingine.
Yeah. Where exactly? Yani kama ukisema sasa hivi mimi mkinipa tu kamtaji fulani naenda kufungua sehemu fulani, ni wapi?
Naenda sana. Kuna sehemu mbili bado nazifikiriaga sana, sijajua ipi ndo inamshinda mwenzake, ila kama mwanabiashara nikiifikiria Zanzibar ni sehemu ambayo nahisi naitamani brand yangu iwepo, au Arusha.
Yeah.
Arusha pia sehemu nzuri.
Yeah.
Familia yangu sisi watu wa Wasukuma wa Mwanza, sisi watu wa Mwanza, I would love hiyo ni sehemu ambayo Mwanza, Arusha au Zanzibar, sana Zanzibar na Arusha ni sehemu ambazo hata nikiplan kuchukua hatua yangu kubwa ya pili zinaweza kuwa sehemu za kwanza ambazo nitaenda.
Hajra, I'm going to ask this kama msichana, I know kuna vitu vyako vingi aside from biashara unajaribu ku catch up wewe kwenye maisha yako. Sasa tukitoa masuala ya biashara tunaingia sasa huko, kuna ule mchaka mchaka unajaribu ku catch up huku na huku na huku, hiyo inakuwaje?
Kweli. Na
Inakuwaje rahisi?
hapo naweza kusema hakuna kitu kama support. Nitaanza mwanzo kabla sijajitaja mimi naiendeshaje, ni support. Sisi biashara ya K Cafe ni biashara ya familia yetu. Yaani mimi na dada yangu mkubwa, alafu mimi na wadogo zangu tumefuatana wanne watatu na wazazi wangu. Kwa hiyo support yao imeniwezesha mimi kufanya mambo mengine pamoja na biashara yangu.
Na biashara yako, yes.
Kama nilivyokuambia, babu zangu na babangu pia alikuwa na mgahawa.
Ana mgahawa.
Kwa hiyo hata katika huu mgahawa kufanya, najua ninaye mtu ambaye anani overlook, ananisaidia, ananiangalia, ananishauri, mwanangu, hapa utapotea, hapa utapoteza biashara.
Okay, anakuangalia, yes.
Kwa hiyo ninaye mtu hapo tayari ananisaidia, yupo nyuma yangu, mdogo wangu yupo nyuma yangu. So ninao hao watu pamoja pia na mume wangu. Unajua kwa wanawake tena ukiwa umeolewa hivi, kitu kigumu sana, unakuwa una nyumba ya kuangalia na sasa useme utoke na biashara, ndo hapo kwenye swali lako.
Kwa ni ngumu.
So ukipata pia unarudi kwenye support. Mimi mume wangu nashukuru Mungu ananisupport sana, anakuwepo hapa na mimi mara nyingi, wakati mwingi zaidi yupo hapa na mimi ananisupport. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwangu, umeona? Na pia ndo hivyo hivyo, inabidi tena usacrifice.
Kuna muda unakuwa huku, kuna muda una yeah.
Kuna muda unakuwa huko. Kwa hiyo ni kupanga pia mambo yako, unajua tunatafuta njia, kazi zikisimama, zikiwezekana, unajua kazini nimepaacha vizuri, sasa ngoja nisimamie kidogo masaa ya nyumba yangu au nisimamie social life yangu.
Kweli. Yeah.
Umeona eh?
That's really nice. Hajra, kila mtu anakuwa na msemo wake fulani. Labda kwamba mimi nikiamka siku zingine najua unaamka umechoka, haujisikii kufanya kazi, lakini kuna kitu tu ambayo unajiambia wewe mwenyewe ambayo ndio kinakufanya uamke.
Kazi.
Ni kitu gani?
Ni riski. Riski yako inabidi uitafute. Riski inabidi uitafute na kuitafuta riski lazima ufike hilo eneo la tukio. Kwa hiyo hicho ndo kinachofanya tuamke. Kuna mipango mtu unayo ya mbele ya miaka kadhaa, hata sikwambii miaka 5, miaka 10, lakini hiyo miaka 10 ikae sawa ni siku ya leo. Kwa hiyo hicho ndo kinachokuamsha kwanza asubuhi, kwamba umeweka mipango fulani unataka uyatimize, na kila siku inahesabika katika hiyo mipango.
Kweli.
Ni uamke, ujitahidi ufike, alafu ilobaki unamwachia Mwenyezi Mungu riziki yako. Mmepangana, Watu wanafika, wananunua chakula, wanafurahi, na wewe riziki yako umepata, unarudi nyumbani.
So Hajra, alhamdulillah, sasa hivi tukiangalia miaka iliyopita tulikuwa tunaimba wanawake wapewe fursa, tunaomba tupewe fursa, sijui, lakini sasa hivi kuna utofauti mkubwa, to be honest, kuna utofauti mkubwa ya wanawake sasa hivi tunaona wakiwa viongozi, tunaona wakifungua mabiashara, ikiwemo mimi na wewe pia, sisi ni ushuhuda kabisa kwamba wanawake tumetoka kwenye step moja, sasa hivi tuko kwenye ya pili. Lakini Mungu pia vile alivyo mkubwa, sasa hivi rais wetu ni wa kike. Yes, ni Mama Samia Hassan Suluhu. So kama tungepata fursa, wewe sasa hivi ndo labda nakuangalia pap, ungemwambia nini Mama Samia?
Mama, kwanza tumefurahi sana. Kiongozi wetu mama. Mama ndo anatuongoza, mama anafanya kazi nzuri sana, kazi zake kubwa. Kuna yani ukimwangalia mama unafurahi, maanake ameweza ile kazi, amewezea position yake. She's doing very well. Kama nilikuwa niongee na mama au nipata fursa ya kuongea na mama, ningeendelea kuomba sisi wanawake tupate fursa zaidi, aendelee kutufungulia fursa za wanawake sisi, umri wetu au wanawake in general, wapate fursa za kufanya kazi, wafunguliwe njia, wasaidiwe. Right?
I hope sasa hivi hii video itaenda itamfikia na tutapata fursa jamani. Either ni Hajra au Alia au mtu yoyote tu, mwanadada yoyote ambaye anaangalia Twende Jikoni.
Yoyote.
Hajra, kila binadamu anakuwaga na msemo wake ambao huo msemo ndo unamfanya amke kila siku. Msemo wako ni nini? Tukikuwa tunamalizia mimi na wewe.
Sawa, kitu kinachonifanya niamke asubuhi ni kwamba inabidi tupate riziki. Inabidi upate riziki yako, na kupata riziki yako lazima uwe eneo la tukio, kwa hiyo lazima ufike kazini. Ni kupambana tu, kwa sababu wote tuna mipango kadhaa tunajipangia ya miaka ya mbeleni. Wewe miaka mbele kadhaa unataka ujikute katika sehemu fulani. Mimi nataka, nina malengo yangu labda. Umeona? Kesho na kesho kutwa tuna watoto, tuna nchi. Una malengo kadhaa maishani, lakini hayo malengo huwezi kuyapata bila ya kusimama, kuenda kazini, kutafuta riziki yako uipate, ili malengo yako yaweze kutimia. Kuanzia hayo miaka inakuja, unaanza leo. Unaanza kuanzia leo, inahesabika kuanzia leo. Haba na haba.
Ujaza kibaba, yes.
Unaanza mwenyewe mwanzo.
Hajra, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuongea na wewe. Najua una majukumu mengi, lakini ni heshima kubwa, lakini pia ni upendo.
Asante.
Kwa hiyo asante sana.
Thank you.
Mtazamaji wa Twende Jikoni, mimi sina la ziada. I'm pretty sure umejifundisha vitu vingi kutokana kwa Hajra, lakini pia K Cafe iko Coco Beach au Coco Miogo.
Wanaitaga Coco Miogo, mashuhuri inajulikana Coco Miogo.
Yes, Coco Miogo. Ulikuwa nami Ali Abdulaziz katika kipindi chetu pendwa cha Twende Jikoni kinachoruka kila Ijumaa saa 12:30 jioni mpaka saa 1:30. Mimi sina la ziada, until next time.
Mtazamaji wetu, huyo alikuwa mkali wetu wa jiko wiki hii. Huyu ametufundisha vitu vingi, lakini pia ametuambia mambo mengi sana. Nipende tu kukuambia wiki ijayo tutakuwa tuna mgeni, atakuwa nani au wewe ungependelea awe nani? Yote haya unaweza kuniambia mimi kupitia mitandao zetu za kijamii @stbongo au mimi mwenyewe alu_aziz. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Alia Abdulaziz, until next time.